Leo tutaanza na mada mpya kwenye hesabu kwa form 1, na hii ni mada ya saba tunazungumzia na itakuwa inahusu algebra. Kwa kuanza tuanze na kuangalia ni nini maana ya algebra. Algebra is a branch of mathematics in which letters and other symbols are used to represent numbers and quantities in formula and equations. Kwa maana hii ni kwamba algebra ni kipande, tawi la hesabu ambalo herufi, tunatumia herufi na alama nyingine mbalimbali ku represent numbers, kuwakilisha numbers na idadi ya vitu katika kanuni na equations mbalimbali. Kwa hiyo hapa kubwa tutakachokuwa tuna deal nacho ni kwamba zile namba tunaziweka kwa herufi sasa hivi. Na mara nyingi katika kuweka namba katika herufi huwa tunafanya hii kwa sababu ya kurahisisha mahesabu mbalimbali ambayo huenda tukawa tuna face, yanatupa changamoto maishani. Na hii ina application kubwa sana maishani na tunaifanya kila siku, lakini ni kwamba hatujaipa tu jina na kuiwaza kuwa hii ni algebra. Kwa mfano, ukiwa unaenda dukani umepewa 1000 labda unaenda kununua nyanya. Mfano fungu la nyanya ni 400 tuseme. Kwa hiyo ukienda pale una 1000 unataka nyanya, hela yote unataka ununue nyanya. Kwa hiyo yale mahesabu unaopiga, hii 1000 itatoshaje kwenye hizi nyanya? Pale kuna applications za algebra zinaingia bila wewe kujua, sawa? Kwa hiyo tutakuwa tuna deal na hii sana sana kwenye hii mada. Na kwa hiyo basi baada ya kuangalia kwa haraka haraka nini maana algebra, tuende kwenye algebraic operations. Algebraic operations ni kama tu tulivyokuwa tunasoma operations in numbers. Unaweza ukazimanipulate hizi algebra kwa njia mbalimbali, unaweza ukazijumlisha, ukazigawa, ukazitoa. Kwa ni basic zile zile ambazo tulizokuwa tunazijua. Kwa tuiandike hiyo point hapa kwamba basic operations zinaweza zikawa performed kwenye algebra kama kwenye numbers tu, na hizi zina include addition, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawa. Kwa hiyo kikubwa cha kunote hapa ni kwamba kwenye algebra kinachobadilika ni kwamba numbers tunazitreat kama herufi, na vile vile herufi tunazitreat kama namba, na ndio hii point hapa nimeiweka kwamba vile tutakavyojumlisha herufi ni kama tunavyojumlisha namba tu. Ukijumlisha herufi na herufi ni kama tunaangalia namba, kwa hiyo hamna mabadiliko makubwa yatakayotokea. Pia kuna hivi vitu hivi ambavyo kuna herufi tunatumia kuzirepresent, tushaviona hivi kwenye mada za huko nyuma. Length, urefu tumeangalia, radius, diameter na unknown number, namba ambayo haijulikani. Kwa kawaida imezoeleka ni katika hesabu kuwa length tuna represent kwa L, radius kwa R ndogo, diameter kwa D, na namba ambazo hatuzijui mara nyingi tuna prefer kuzi represent, kuziwakilisha kwa herufi X, Y au Z. Lakini hii sio sheria kwa hii ni lazima. Naweza nikaamua length nikaita B, sijakosea. Hii ni algebra. Algebra unatumia herufi yote kurepresent kitu chochote. Lakini hizi nimeziandika kwa sababu kwa kawaida imezoeleka sana na wanahesabu wengi kutumia hizi representation. Kama kwenye length tunatumia L, radius R na diameter D. Kwa ndio hicho point nyingine ambayo nilikuwa nataka kuelezea. Sasa tuangalie kitu cha mwisho kwa leo ambacho kitakuwa ni algebraic expressions. Video leo ni ya utangulizi tu, tunatanguliza imada, kwa tutaishia hapa kwenye algebraic expressions. Na kwenye video ijayo tutarudi tena kwenye operations, tutaangalia kwa undani zaidi. Maana rahisi kabisa ya hii algebraic expressions ni a combination of letters by signs. Ni ule mjumuisho wa herufi kwa kutumia alama mbalimbali, mfano alama ya kujumlisha au ya kutoa au ya kuzidisha, sawa? Kwa ile combination, ule mjumuisho ndo tunaita expression. Na mifano ya hii algebraic expressions ni kama hizi mbili hizi. Kuna hii 9a plus 3b na kuna mfano wa pili 2n minus 5a. Kwa hii 9a plus 3b hii ni algebraic expression. Tayari ni combination ya letters a na b kwa kutumia signs mbalimbali. Sawa, hapa tumetumia jumlisha. Kwa hiyo hii ndio algebraic expressions. Mfano una 9a plus 3b, na hizi a na b tumesema kwenye algebra herufi zinatumika kurepresent idadi ya vitu. Kwa hiyo inaweza ikawa namba yoyote, a na b inaweza ikawa imesimama hapo kwa namba yoyote ile. Kwa hiyo ni expression na hii ni expression pia, au unaweza ukawa tuna labda kwa mfano tuseme tukawa na 3c. Hii 3c pia na expression peke yake, kwa sababu tayari hii ni tulisema namba isipokuwa na sign yote inakuwa automatically ina kipositive.
Kwa hiyo ni positive 3c tayari ina sign, ina letters, ina numbers ambazo ni constant tatu. Kwa hizo ndio algebraic expressions. Na kwenye muundo wa hizi expressions kuna vitu mbalimbali ambavyo pia ningependa tuvijue kwa sasa. Cha kwanza kabisa kikiwa ni term. A term is a part of the expression containing letters or groups of letters separated by plus au minus sign, sawa? Na hapa kwenye letters ni double T. Kwa term ni ile sehemu, part of expression, sehemu ya expression ambayo ina herufi ambazo zimekuwa separated au zimetofautishwa kwa alama hizi jumlisha au kutoa. Kwa mfano sasa kwenye hii term, kwenye hii expression, I mean expression ya 9a plus 3b, tuna term mbili hapo, kwa sababu expression yetu 9a plus 3b imekuwa separated mara moja na alama ya kujumlisha hii. Kwa hiyo upande wa huku ni term na hii nao ni term. Kwa hiyo tuna term mbili hapo, ya kwanza ikiwa ni 9a na ya pili ni 3b. Hizo ndio terms, ile part expression ambayo imekuwa separated by a plus or minus sign. Na terms which involve the same letter or letters are called like terms. Kuna hii kitu chengine hichi like terms. Hizi ni zile terms ambazo zina herufi sawa sawa, ina herufi moja, zinaweza zikawa herufi nyingi ziko sawa sawa. Hizi ndio like terms. Mfano sasa expression yetu tuseme ingekuwa labda ni 3a plus 4z minus 2a, sawa. Kwa hapa tunaona kuna term mbili zenye herufi a, sawa. Kuna hii 3a na 2a. Kwa hizi kwa sababu zinafanana, tumesema hizi herufi hizi huwa zina represent idadi ya kitu husika. Mfano kwa hapa hii a inaweza tukawa tuna assume ni idadi ya machungwa, alafu z ni idadi ya maembe, sawa. Kwa hiyo kama a ni machungwa, basi hapa ni machungwa na hapa ni machungwa. Hivi ni vitu ambavyo vinafanana, ndio tunaviita like terms, vitu ambavyo viko like, sawa. Kwa hiyo hii na hii viko alike, ndo like terms. Vile vitu ambavyo terms ambazo zina same letter au letters. Kuna expression nyingine kwenye algebra zinaweza zikawa mfano ni mn plus 2bc minus 4mn tena. Umeona eh? Kwa kama sasa hivi tuseme tuna machungwa, mapapai na maembe, m ndio iwe machungwa, n iwe mapapai, c iwe maembe, b iwe mananasi. Tunaona zinafanana eh? Kwa hizi na hii ni like terms. Kwa hicho kingine cha kujua. Term hapa ziko ngapi? Kuna term hii, kuna term hii, kuna term hii. Lakini huyu na huyu ni like terms, na hapa hivyo hivyo. Na cha mwisho ni coefficients. Na a coefficient is a numerical placed before and multiplying the variable in algebraic expression. Hizi coefficient ni hizi namba hizi tunazoziweka kabla na ambazo zinazidisha ile algebraic expression yetu. Sawa eh? Na hapa hii variable, tukiwa tunazungumzia variable tunazungumzia hizi herufi. Zile herufi ndo tunaziita variable kwa sababu zinaweza zikawa ni idadi yoyote. Kuvary ni kitu ambacho kinabadilika, ndio kitu ambacho kina vary. Kwa hii a na b ni tumesema tunatumia herufi kurepresent idadi ya kitu. Inaweza ikawa idadi kama mfano tulivyotumia machungwa. Kwa ile idadi ya machungwa inaweza ikawa inabadilika. Kwa a tumeweka kama general expression ya kurepresent idadi yake. Kwa hiyo variable ni kile kitu ambacho kinabadilika, na hapa ndo zile herufi zetu. Coefficient ni ile ambayo ina multiply, ile namba inawekwa kabla ya variable yetu, sawa? Kwa hiyo kama hapa kwenye expression hii hapa ya 9a plus 3b, tuna 9a plus 3b. Tunajua 9 ni coefficient ya a, alafu hizi zinafanana, au 9 uko hivi, mkia wake mrefu. Kwa 9 ni coefficient ya a na 3 ni coefficient ya variable b, sawa. Kwa hiyo ndio coefficient. Na kwa leo tutaishia hapa. Tutaendelea kwenye video ijayo na algebra. Tutaangalia sasa hizi operations: kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawa hizi algebraic expressions.